Wamerejeshewa wenyewe.
Mwalimu mkuu wa chuo anuai cha KIPS Evans Nyambengo ameomba serikali kutoa hela ya kufadhili elimu kwa vyuo anuai vya kibinafsi kama inavyofadhili vile vya umma. Akizungumza hapa Nairobi, Nyambengo amesema vyuo vya binafsi vinashikilia nafasi kubwa kwa kupunguza msongamano wa wanafunzi katika vyuo vya umma na hivyo itakuwa vyema kwa serikali kuvitambua kikamilifu. Nyambengo pia amewarai wazazi ambao wanao hawakupata nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu kutokata tamaa, kwani bado wana nafasi ya kujiunga na vyuo anuai.
But most of the private TVETs are more of day schooling or day learning institutions. So most of these learners will come from home, study home, back home. And so we are in touch, yes, with the funding body for universities and colleges. We've been having an engagement for many years now, and we hope that we live to see a day when this student in the TVET institution is not to be considered private or public, and therefore treated or classified differently so that the treatment is not the same. We are under one body, the TVET Authority. So just the same way a public TVET will be approved by the TVET Authority, the same parameters are applied to us. So there is no private TVET operating as a private TVET independently without proper approval. And therefore, I see that really there is no need not to fund these students.
Muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET tawi la Kakamega wameandaa maandamano kulaani vikali kitendo cha wakazi wa eneo la Isongo, Mumias Mashariki kumfurusha mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Isongo kwa sababu